Zahanati ya Kalema inayohudumia watu 40 kwa siku ilipendekezwa na serikali ya wilaya Bukoba kuwa kituo cha uangalizi kwa sababu vipo vituo vingine vya afya maeneo ya karibu, kwamba wagonjwa wangeweza kupata mbadala wa tiba kwa vituo vingine kama ingeanza kuhudumia washukiwa.
Baada ya supervision ya wizara na kuja kukikagua kituo, waliona kwamba kina vitu ambavyo havitoshi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutakitumia, yani kama tutapata mgonjwa yoyote ukanda huu atakaa hapa kwa kusubiri majibu. Kwa hiyo ina maana ambulance hii itatusaidia sasa kumpeleka mgonjwa sehemu inayohitajika ambayo itakuwa ni ya matibabu. Kwa sasa hivi ni Ibwera na tunatakiwa hivi karibuni tutaongeza kituo kingine zaidi.
Epuka mikusanyiko ile ambayo ni ya mwingiliano kutoka mbali. Na ndio maana unaona kwamba sehemu nyingi wakikuta mtu ana ugonjwa ule, wote pale wanachukuliwa ili waweze kuwafanyia nini? Kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo niwaombe wana Bwendangabo na halmashauri kwa ujumla, maelekezo yale myazingatie na yale ambayo yanatolewa kwenye vyombo vya habari ili tuweze kupambana na ugonjwa huu.
Pamoja na kwamba wananchi wa tarafa Bugabo wanahitaji elimu zaidi juu ya kujikinga na virusi vya COVID-19, wamesema kuwa kutolewa kwa huduma hiyo kutawasaidia sambamba na huduma nyingine walizozikosa kwa muda mrefu.
Kweli na wananchi wengine bado wengine wanahitaji elimu zaidi kuhusu korona, kwa sababu unakuta wengine wamekaa kwenye mrundikano wa watu.
Nunuliwa mpaka inatufikia.
Nicolaus Makngaiza, Azam News, Bukoba.